Of speed that they are moving at, the indicated date of March for completion of this road is bound to be met.
Katika jitihada za kuhakikisha miradi yote ya serikali inakamilika, Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kuridhishwa na jinsi ambavyo mradi wa barabara ya Nairobi Expressway unaendelea. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi wa tatu mwaka kesho.
To also ensure that people have access to proper health care. These are some of the things we're doing. We are not shouting about them, but they are being done. We are affecting people's lives. We are changing people's lives. The number of people who have been employed in this project alone, as you have seen, exceed over 6,000. We have also another 200 subcontractors who have also benefited from this project. And those 200 subcontractors also have engaged and employed Kenyans.
Kwingineko, miradi ya serikali ya kitaifa inapoendelea, wengi wamekuwa na hisia kuwa miradi hii inatumia hela nyingi. Usemi huu unajia baada ya seneta wa Bungoma Moses Wetangula kukariri kuwa mradi huu unatumia zaidi ya bilioni 15 kutoka kiwango ambacho walikuwa wamekubaliana awali wakati wa serikali ya rais wa tatu Mwai Kibaki.
Is not beneficial. For those who say that, I request them come. Let them see a project like this. Let them see the project that we have done in Lamu. Let them see the project that we've done to be able to reduce the cost of petroleum with the KOT in Kilindini in Mombasa. Let them see the various other projects and programs that have eased life for Kenyans. Our partnership with China is one that is mutually beneficial, that is based on win-win, and we are very grateful.
Bustani ya Uhuru inapoendelea kukarabatiwa, Rais Uhuru Kenyatta ametupilia mbali matamshi ya wengi kuwa kumekuwepo na njama za kunyakua ardhi hiyo.